E bana, ni yedede, hapana mashaka tena ndani ya nyumba. Hatimaye ni katika dude jingine jipya zaidi, ikiwa ni katika kuendeleza kutimiliza zile ahadi ambazo tulikuwa tukiwaahidi kwa muda mrefu zaidi. E bana, hapa ni mashine nyingine, bonge ya mashine, mtongo kweli,
Do you take Lawrence?
ikiwa ni katika ule ule mwendelezo safi wa burudani wa chuma bomba zaidi ambazo zinaendelea kupigwa ndani ya nyumba Revolution Family. Kumbuke hapa mtamboni Father DJ na unguruma kama kawaida. E bana, mambo ni safi, mambo ni bomba zaidi, na uwapa ni udambwi tu ambao uko ndani ya chuma hapa bomba zaidi. E bana, twende sambamba mtu wangu kweli. Yapa na kuhakikishia ni katika chuma safi ambazo zinaendelea kupigwa ndani ya nyumba. Ninakwambia itakutoa mahali fulani na kukupeleka mahali fulani, ikiwa ni bonge ya burudani sambamba na elimu safi ambao utaipata ndani ya chuma hapa safi.
Loob, dali.
Wanaita Beautiful Strange, bonge ya mashine mtu wangu. Ni katika mashine safi ambazo zinapigwa ndani ya nyumba. Yerera. Hapana mashaka tena, mtamboni ni Father DJ wa Revolution Family ndani ya 0786 12 62 68, nikiwa sambamba zaidi na Foundation Family. Hapana mashaka tena, nami nakukaribisha karibu zaidi, twende sambamba mtu wangu. Yera. Hakika kuna visasi sambamba na majanga mbalimbali ambayo yapo katika chuma hikali, lakini ni moja kati ya chuma ambazo inaonyesha ni jinsi gani mabinti wana uwezo wa kufight kwa ajili ya dream zao, ikiwa ni moja kati ya chuma safi zaidi kwa watoto wa kike ambao wenye mitazamo na ndoto zilizobomba katika maisha yao.
I'm sorry. So sorry, Lord.
Hawataki kushindwa zaidi sana, wanataka kuweza kukitimiliza kile ambacho wanaamini ndiyo shabaha yao. Lakini pia inahusu visasi vya kimapenzi sambamba na unyanyasaji uliokithiri hasa kwa watu wenye pesa, jinsi gani wanavyowatesa watu ambao uwezo wao wa kipesa ni mdogo zaidi.
Kilala na kita, Joyce.
Lakini pale ambapo chaguo lako linakuwa linabadilishwa, hasa kwa mtu mwenye nguvu ya pesa, anaweza akabadilisha chaguo lako la kimaisha.
Masama di. Si Ronaldo Castillo.
Lakini pia usijali, kuna mambo ambayo yapo hapa yanahusu elimu na jitihada mbalimbali, hasa kwa wale ambao wamekuwa wakifight katika maisha yao. Mashine inaitwa Beautiful Bablai, niite Strange kama kawaida. Tunazidi kusonga mbele, ni bonge ya mashine inayohusu warembo wawili wakiwa katika vita ya ndoto zao. Basi tunaanza moja kwa moja mashine yetu, karibu sana. Inaanzia katika eneo moja ambalo kulikuwa kuna birthday moja bomba ya mtoto mmoja ambaye alikuwa anaitwa Christine. Huyu Christina ni mtoto mdogo ambaye amezaliwa na mama mmoja ambaye anaitwa Ronaldo sambamba na mwanamama ambaye anaitwa Lucia. Watu hao wawili wamekuwa na mahusiano ya siri kidogo kwa muda mrefu, lakini Lucia anatoka katika familia ya kimasikini zaidi, lakini Leonardo yeye ameoana na bibi mmoja ambaye ni mtajiri mkubwa zaidi, lakini huku ana mtoto pia, na mtoto huyu leo alikuwa na birthday moja bomba zaidi ambao ilimbidi awepo mahali hapa kama baba.
Sina, anak eh.
Kutokana na mazingira alivyo, mwanaume alikuwa na kila hali ya kumuonesha mtoto wake mapenzi dhati na kuonesha familia pia kwamba yuko pamoja nayo, hasa katika kipindi hichi cha furaha zaidi cha mtoto wao kuwa katika sherehe bomba ya kuzaliwa.
Ina. Mag-celebrate mo. Grant ka ngayon. Hindi ka dapat
Anaambia kika, hii ni moja kati ya kuonesha mapenzi yangu kwako.
nakunan ka ng picture dyan.
Tazama rangi zilizopambwa mahali hapa, ni kuonesha ni jinsi gani moyo wangu umekusudia juu yako. Mama yuko karibu, mwanamama Lucia. Sasa mwanaume, kumbuka, ana wake wawili. Wakiwa mahali hapa, mara ghafla anafika mwanamama mmoja ambaye yuko katika gari moja ya kitajiri, anatazama kwa jicho moja baya sana, huku watu wanashangilia happy birthday. Bibi alipuliza mshumaa kama kawaida ilivyokuwa taratibu za birthday. Mambo yanakwenda.
Kaya, buksan mo na yung gift mo.
Wow, Tay.
Thank you.
Basi watoto waliweza kutawanyishwa pale, wakaambiwa watulie ili keki iweze kukatwa vizuri zaidi kwa ajili ya kuweza kuwagawanya wote. Lakini ndani ya gari anashuka bibi mmoja anaitwa Alexandre. Huyu hapo Ni mtajiri anayetoka katika familia moja kubwa zaidi ya kitajiri, na yeye pia ni mhusika mkubwa zaidi katika moyo wa mwanaume anaitwa Leonardo. Leo amefika kuona birthday ya mtoto Leonardo.
Anong gusto ng prinsesa?
Mwanaume alileta baadhi ya zawadi akamwambia, hapa nimekuletea. Ninatamani sana uje kuwa daktari mmoja mzuri sana katika dunia hii.
Ay, pero ang gusto ko
Mtoto alisema, hakika ninafurahia kwa kunionyesha haya.
kayo na matagal na matagal na
Ninajua kabisa baba, malengo yako ni mimi kutimiliza ndoto ambazo nazitamani niwepo nazo. Lakini pia baba, utakuwa pamoja nami. Ninatamani uwe nami wakati wote.
Yun po ang birthday wish ko.
Mpindi nitakapofikisha miaka 21 nimetimiza ndoto zangu zote, nao ukiwa pamoja katika upande wangu.
Pasensya na, no?
Anasema hata hivyo mimi nitakuwa senator, usijali. Nitakutia moyo, haijalishi ni nini.
Pero, promise ko sa'yo,
Endelea kuwa katika jitihada zako na kuahidi mwanangu, nitafanya kila njia kuhakikisha kwamba umetimiliza ndoto zako zote, na zaidi sana sitakuacha bega kwa bega, nitakuwa nawe kwa kila hali.
kahit anong mangyari, alam mo kung
Hakika wewe ni msichana ambaye uko bora zaidi.
kasi mahal na mahal ko kayo na.
Jiepushe na yote yale katika maisha yako, lakini zaidi sana ninakuomba uwe kama bendera inayopepea kuonesha ishara ya ushindi kwa kila mmoja. Sasa kati anamtia moyo mtoto wake namna hiyo, ghafla bibi anasogea karibu. Mwanamama Alexandra.
Tay, saan po kayo pupunta?
Baba, sasa wapi unaenda?
Wag dito.
Christine!
Okay, please.
Tay!
Mama alijaribu kuendelea kumzuia Christina asisogee karibu.
Aalis na ako, anak.
Anaambia, subiri mwanangu, nakuja na mazungumzo na mtu huyu.
Nahiya ka.
Anajaribu kumwondoa Alexander eneo hili kwa sababu anaweza kaleta fujo yote wakati wote.
Tarda mo.
Inabidi aweze kumwondoa kwa haraka zaidi, na hii ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu kumbuka party ni mwanae mpenzi.
Cheat on me.
Anaambia, umenidanganya muda wote huo, nimekutazama tu unayafanya haya, lakini mwisho ninaona kwamba unataka kuweza kuniingiza katika majanga ya kifo.
Kapal mo talaga.
Sasa thibitisha ni nani ambaye unamtaka katikati yetu. Bibi analalamika ile mbaya.
Huwag ka makikialam.
Mwanaume yuko katikati, kumbuka yuko katika mtihani mzito zaidi. Hao wote ni wanawake wake na amezaa nao.
Naintindihan mo ba yon?
Anasema hata sitaweza kukupatia muda tena, ni zaidi ya siku 20. Mwanaume amekuwa akiendelea kuhangaika na wewe tu. Sasa nadhani umeweza kutimiliza moto ambao unataka kuweza kuwasha kwangu.
Tarda!
Sasa ninakuonya kwa mara ya mwisho, Lucrezia.
Ano ka lang sa...
Mwanamama analalamika sana, analia juu ya penzi lake. Kumbuka anamlea mwanaume huyu kwa kila hali, na yeye amekuwa akiendelea kumhudumia kwa namna zote.
Sobra!
Sasa upande wa pili, mwanaume alimkamata mtoto wake akamwambia, bibie, ninaomba unielewe.
Di dinamay ang anak ko.
Akamwambia, ni nini ambacho unataka kuweza kukifanya wewe? Angali unajua kwamba mtu kaja kwa ajili ya sherehe ya mtoto wake. Alipigwa kofi pale pale. Akaambia, naomba unyamaze kimya.
Lapitan mo sila, Ronaldo, and that's the end of you!
Kama utamuona mtu huyu kamwe,
Kung kayo ng kabit mo!
na kama na wewe Leonardo unataka kuwa upande huo, ukawa ukijua kwamba ni sawa sana kumwaga waini
Ulo kayo sa ng anak ninyo!
katika
Baka na
kikombe kilichotoboka.
salan mo.
Sasa ninakuomba uweze kujua uamuzi wako ni upi, unaondoka na mimi ama unabaki hapa. Angalia, utajutia maisha yako yote kama utafanya maamuzi ambayo hayatakuwa bora na hayatakuwa upande wangu. Eh bana, mwanaume alichimbwa biti pale pale na mwanamama, ilimbidi aweze kuachilia mkono mtoto wake na kuambatana na bibi Alexandri. Basi mwanaume Ronaldo Castillo ilibidi aweze kuelekea huko akiwa sambamba na mwanamama, lakini Christina alilia sana. Christina de Jesus analia, analia ile mbaya, anaita baba, lakini hakuna jibu aliloweza kulipata. Basi baada ya pale mwanaume alibidi aweze kuondoka katika eneo hili, akamwacha Christina sambamba na mama yake Leodisia wakilia ile mbaya. Hakika ulikuwa ni mnyama nyama. Sasa tunarudi nyumbani kwa kina Christina. Mama bado ana mashaka.
Ay, kanina, Nay.
Anaambia mama, lazima tuweze kwenda.
Sabi po niya,
Hii dunia inatembeaje? Hivi dunia inazungukaje kwetu sisi?
Po yun?
Mbona naona kama sisi ni watu ambao hatuko katika mfumo ulio kamili ambao dunia inazunguka.
Tsaka anak sa labas.
Anasema hakika ina maana familia za matajiri ndizo zina uwezo wa kutunyang'anya namna hii.
Ako
Mama alimwambia kwamba mwanangu,
ang asawa ng tatay.
haina haja ya kulaumu.
Hindi lang ikaw ang anak.
Kengele hii imekuwa ni kengele kukuamsha wewe mapema zaidi kuweza kujua kwamba ni nini ambacho unapaswa kufanya katika maisha yako.
At doon siya umuwi talaga. Tayo.
Tena naomba nikwambie,
Pangalawa lang tayo.
kama gari lilivyo unaliona likitembea, lazima uweze kujifunza. Anasema mama, lakini naona kama kuna kitu ambacho tunachezewa hapa ambacho mimi nadhani kabisa kinatupelekea sisi kwenye kaburi. Mtoto alikuwa na machungu ile mbaya.
Sorry.
Akaambia samahani sana mwanangu, samahani kwa yale yote ambayo yamekuwa akitokea, lakini nitajitahidi.
Ba siya ba?
Mtoto alisema, lakini mama, kwa nini baba anafanya haya pia?
Nang totoo
Na ni kwa nini baba anakubali?
ako sa labas.
Ukizingatia kwamba leo ilikuwa ni siku yangu maalumu zaidi ambayo nilimpaswa ye aoneshe mapenzi ya dhati.
Anak. Anak pa niya.
Alimwambia usijali, baba yako ana mambo mengi ya kufanya, lakini kuna kitu ambacho kimefichika hapa katikati ambacho lazima ujue kwamba babako anatumikishwa hasa katika masuala kama haya, ila unapaswa kumvumilia.
Tatay. Kasama namin.
E bana. Sasa huku katika nyumba ya mtajiri kulikuwa kuna bwana mdogo ambaye anaitwa Lawrence. Anacheza cheza namna ya anachezea kigari. Anaitwa Lawrence, kijana mdogo kabisa.
Alejandra? To me.
Babako anasema, Alejandro, nini ambacho unafanya?
Mahal ko kayo ni Lawrence.
Alejandro anaambia ni sawa kabisa.
You're right! Dapat yung anak mo sa kabit mo kaysa sa anak na...
Ina maana yote unafanya kwa sababu hujui thamani ya mwanao ulionayo hapa ndani ya nyumba.
Hindi lang ako nagkaanak kaagad.
Kama mimi sijawahi kukufanyia jambo lolote na wewe hujawahi kufanya jambo jema kwangu.
I gave you everything.
Ninakupatia kila kitu katika maisha yako na ninakufanyia kila kitu ambacho unakitaka.
Binihis, pinakain,
Sasa ni kipi ambacho unataka nifanye?
pinundo.
Umekuwa ukinilipiza mabaya na ukilipizia yale ambayo yameleta maumivu katika moyo wangu.
Ngayon.
Alam mo,
Mwanaume alimwambia hapana mama,
kaya I'm sorry.
samahani kwa yote, mimi najua kabisa umeshindwa kunielewa, lakini kesho patakapoweza kukucha, mimi nitakuthibitishia kila jambo, na ninaamini kabisa hakuna shida katika kila jambo.
Kakamali yun. Bigla ko sa... Ayoko mangyari ang masira sa
Kumbuka kabisa tu nilipitiwa kidogo, lakini si kweli kwamba ninampenda bibi yule.
Are you trying to tell me na hindi mo mahal ang anak?
Ina maana unataka kuweza kujaribu kuniambia kwamba ulienda pale kujionyesha tu?
Hindi ako tanga, Ronaldo.
Huwezi kuniambia hivyo Ronaldo.
Know what I saw?
Kwa kile nilichokiona huwezi kunidanganya kwa jambo lolote lile. Eh?
ko siya.
Anasema najua thamani yako. Nimejua thamani yako kwangu. Lakini kumbuka wakati huo bwana mdogo anasikiliza.
Sige. Mamili ka.
Anasema labda nikajificha Amerika.
Ako.
Wakati mwingine hili naliona kama limekuwa ni kama
At ang bastarda mo!
ni shimo la moto. Nitafanyaje sasa?
Ni Lawrence.
Anaambia hapana, sio hivyo. Naomba ushuke chini mwanamama Alejandro Lawrence. Haina maana kuweza kufanya. Anaambia niachie.
More than that, for me to...
Usifikiri kwamba utaweza kufanya hivi ndio utaweza kunilagai kirahisi namna hiyo. Bibi amekasirika, anapanda juu namna hiyo.
Alejandra, ni Lawrence ang mahal ko.
Eh bana. Mwanaume alimwambia hapana, sio hivyo unavyofanya mke wangu. Jaribu kuweza kunisikiliza japo kwa dakika. Ili anageuza macho namna hii, anamwona kijana Lawrence Castillo ametulia hapo chini.
Here. Huh?
Daddy, what Mommy saying?
Baba, ni kile ambacho ninachopigania na baba na mama ni nini?
Don't worry about it.
Akamwambia usijali, jua hili ni maneno tu madogo ambayo tunaweza kupishana na mamako. Kwa hiyo hakutakuwa na haja ya wewe kuwa na kuweza kufikiri mbali zaidi. Mwanangu, naomba unisikilize.
To this.
Na kuhakikishia kwamba mambo atakuwa ni bam bam. Hakutakuwa na shida yote ile. Sawa? Ninakupenda sana mwanangu ya Malkita. Ninakupenda sana.
Mike,
Sasa siku iliyofuata babako Leonardo Castillo ilibidi aweze kumuita rafiki yake wa karibu kabisa anaitwa Mike ili waweze kujadili jambo hili.
Christine,
Anaambia bana, zama imenikuta hapo jana.
Yung pinaghirapan.
Akaambia nilisha kueleza michezo unaocheza wakati mwingine inakupaswa uwe makini zaidi.
Pull out ang mga kumpanya.
Sasa angalia, umeshikwa na hili kama limetokea, kumbuka unapunguza imani kwa upande mwingine.
Hindi pa natin kaya, partner.
Sasa kumbuka ni asilimia ngapi ambazo umeweza kuzipoteza. Akiwa hapa mara ghafla simu inaita.
Hello.
Hello.
Ronaldo?
Leonardo alikuwa ni mwanamama Ludicia. Ludicia.
Bakit ka tumawag?
Lakini wakati anaongea na simu namna hiyo, kwa bahati mbaya mama naye anakuja Eljando.
Si Christine, hindi siya bumaba.
Anasema Christina hali yake sio nzuri kuanzia jana. Amekuwa ni mdhaifu.
Christine?
Hebu jaribu kupata nafasi japo kidogo uje kumwangalia. Ili akiwa hapa tu ghafla mama anazomba. Leonardo,
Sino kausap mo?
vipi unaongea na nani? Babako akashindwa kujitetea, ikabidi kamatwe simu kwanza. Bibi akaweka sikioni.
Ronaldo?
Leonardo,
Sabihin mo sa babaeng ito.
sasa kamata simu, mjibu bibi huyu, mwambie kwamba kuanzia leo wewe na yeye mambo yamekwisha. Ayafanye hivyo. Babako akamata simu, kumbuka yanapelekwa tu.
Tapusin na natin to, Lourdes.
Ilibidi amwambie mama, kuanzia leo naomba usije ukajaribu kuweza kunipigia simu tena, naomba uwe makini zaidi
Huwag mo na rin gamitin si Christine.
na jina langu usije ukalitaja tena katika maisha yako.
Hindi.
Sahau kila kitu na unisahau mimi, usije ukajaribu tena kunifuatilia katika maisha yangu. Maneno anatamka ni makali zaidi kwa upande wa pili. Alimemeshamaliza. Sasa huku Christina, kumbuka hali yake sio nzuri, na mama alimwahidi kwamba nitaongea na babako, babako atakuja kwa ajili ya kuja kukuangalia. Lakini maneno aliyojibiwa kwenye simu mzee yalikuwa ni hatari.
Kung ako talagang pinili mo, then you don't...
Akaambia sasa, kwa sababu umegaidi, wacha niweze kwenda kuwatoa wale watu wote katika ile nyumba, hata ile nyumba ni ya kwangu. Mama anatoka namna hiyo.
Mike?
Sasa Mike, tunafanyaje?
Mike?
Mike. Basi msafara ukaanza. Mama anaelekea katika nyumba ambaye anakaa Lucia sambamba na bibi Christina. Amekusudia kwenda kuwatoa katika nyumba. Kumbuka nyumba hii pia ni ya kwake. Sasa nyumba huku babako anafuatilia huu muziki kwa haraka ili aweze kwenda kuokoa familia yake, kwa sababu hawana mahali pengine pa kuelekea. Wakitolewa hapa ni majanga. Anawahi. Lakini basi kwa bahati mbaya, wakati taa zinakata namna gari zinapitishwa nyingine, alipata ajali pale pale kibo. Lakini upande wa pili sasa, mamako ndipo alikuwa anasonga taratibu, anazama katika mjengo mmoja mkubwa ambao huu alikuwa amepangiwa mwanamama Lucia sambamba na mwanaye kipenzi Christina. Akiwa hapa anasema baba. Alifikiri babake sasa amefika, lakini kumbe amefika yule mnyamera. Mwanamama Alejandro ama Alejandro Valside Castillo.
Alam ko.
Anambe ni nini ambacho kimekuleta?
Aling sa...
Anasema tulia kwanza. Wanaume wakatumwa wazee wa kazi. Kamkamata kwanza.
Ano ko?
Jamani, kuna nini? Mbona mnanikamata namna hiyo angali mimi sina kosa lolote? Akaambia naomba uweze kutulia.
Kung hindi, ipangangalan
Anasema kutokana na kwamba mmekaidi kwa muda mrefu zaidi, sasa huu ni wakati wa mimi kuweza kuonesha ni nini ambacho naweza kukifanya.
pati anak mo.
Ano?
Haya, kamata huyo.
Yes na kayo!
Bitawan niyo siya!
At huwag kayong mag...
Anasema nilisha kuonya mara kadhaa kukaa mbali na mume wangu, lakini uliendelea kukaidi na kuona kwamba mimi si tatizo wala si kitu.
Halika na, Christine.
Mwanamama ilibidi aweze kuomba msamaha, aliachiwa pale na aliambiwa paswa kuondoka katika nyumba hii kwa sababu hamna nafasi tena katika nyumba hii. Huku mamako Alejandro Vasile Castillo akifurahi zaidi.
Te.
Sasa bara pale ilibidi waje katika nyumba ya rafiki yao mmoja ambaye huyu alikuwa ni rafiki kipenzi zaidi. Walikuja paka huko, naye ni mjamzito.
Naman kasi umalis ka, Lourdes.
Anaambia hakika mmetembea umbali mrefu zaidi.
Dalos-dalos ka.
Anasema hata hivyo, hii nadhani ni mambo tu Oscar. Oscar angekuwepo hapa mambo ingekuwa ni bam bam. Mume wake anaitwa Oscar.
Hanggat hindi kami nagkakaayos.
Anasema tunakuomba, tena tunakuomba kwa moyo wako wote uweze kutupatia nafasi japo kukaa kwa muda mrefu.
Yayain mo pa
Anasema mimi siwezi kuzuia hili bwana.
ng anak mo?
Nachotaka kuweza kuambia kwamba yule mwanaume si binadamu.
Yan.
Na yule mwanaume mimi nilikuwa namuona kwa muda mrefu tu, sio kwamba alikuwa na moyo wa kuishi na wewe. Sasa tazama mimi leo mjamzito, lakini sina msaada wote, ninapaswa tu kuweza kukubali. Christina, kila kitu kitakwenda vizuri, usijali, usijali, usijali Christina. Haya ni maneno tu nilikuwa nampasha mamako.
Tapos,
Salamat.
Basi aliwakarimu akawapatia juisi, akawakaribisha waweze kuishi tu freshi, kwa sababu unajua tena marafiki, pale ambapo unapopata na matatizo ndio wakati wa kuweza kuonesha penzi lako kwa mwenzio.
Baka hinahanap.
Sasa lakini Christina, kumbuka yote yanazidi kumchanganya. Kwa nini baba amekuwa upande mwingine angali yeye ni mwanae kabisa?
Walang need
Basi baada ya ajali ile ilibidi waweze kumleta mwanaume Leonardo Castella moja kwa moja mpaka katika hospitali moja kubwa zaidi ambao aliweza kuanza kuendelea kumpatia matibabu.
din.
Mama naye aliweza kupata taarifa ile, alikuja mbio mbio huku.
Thank you, Doc.
Aliwashukuru madaktari akamwambia asanteni kwa kile ambacho mmeweza kukifanya kwa ajili ya mume wangu.
Mike, sinundan niyo ba ako para
Anasema kama singekuwa hivi, singekuwepo wewe, hakika angekuwa katika hali mbaya. Anasema usijali, lakini kesho hakikisha kwamba unajaribu kufanya jambo jingine kwa ajili ya kuendelea kumtazama vizuri, hasa kipindi cha asubuhi, kwa sababu pasipo wewe kuendelea kumchukulia uangalifu kwa hali kama hii, basi mtu huyu atadhurika zaidi.
Gusto nga niyang Lourdes.
Mike, nakikiusap ako.
Sasa ni kipi ambacho mnakifuatilia? Ama alikuwa amelewa sana ama ni nini? Kwa sababu nashindwa kuelewa. Ikiwezekana mtu huyu labda nimpeleke hata huko Europe akaweza kufanyiwa uangalizi zaidi na vipimo zaidi ili aweze kukaa sawa. Akaambiwa hapana, usijali, hapa hapa panatosha, kwa sababu mpaka sasa ameweza kupata huduma vyema. Basi baada ya pale Mike alikuja moja kwa moja kwa mwanamama Ludosia ili kuja kumpa taarifa za mumewe.
Lourdes.
Akaambia hakika jamaa amepata na majanga, alikuwa akikuwahi kipindi ambapo mama alipokuwa anakufuata, yani Elizando Valdez Calcio, yani yule mwanamama mtajiri.
Pero nangako siya.
Anasema mimi sihitaji pesa wala sihitaji chochote, ila kama hali yake ni njema mimi nashukuru.
Sitwasyon ngayon.
Mwanaume alimwambia kutokana na hali kama hii lazima tuweze kukupa msaada ambao msaada huu ninaamini una uwezo kwa kutoa mahali fulani kukupeleka mahali fulani.
Yung asawa.
Usiwe mkaidi sana katika hili.
Alam mo, Lourdes.
Hebu ngoja nikwambie kitu. Kila kitu kwa sasa sio chema, lazima uweze kukielewa kabisa kutokana na mazingira yalivyo.
Lourdes, tana.
Usilie sana, jamaa hali yake sio mbaya, hali yake inakwenda vyema, lakini pia kuna bahasha moja ambayo nadhani hii hapa inaweza kukusaidia zaidi katika maisha mengine.
Tulong ko sa inyo mag-ina.
Hindi na.
Hapana, sihitaji chochote. Akaambia angalia, una majukumu mengi na mahitaji mbalimbali hasa kwa mtoto. Mimi naiacha hapa, pindi utakapoweza kumaliza kuweza kujipatia juisi yako sambamba na vitafunwa, unaweza ukaichukua hii kwa ajili ya kukusaidia. Alimwachia bahasha ile. Lakini mwanamama Ludosia aliumia sana moyoni mwake. Haya yote yanatokea kwa sababu hali ya kimaisha kwake ni dhaifu sana, na anatoka katika familia ya kimaskini kidogo, ndiyo tatizo. Basi alirejea mpaka nyumbani namna hiyo, akawakuta familia ikiendelea kuwa na furaha, lakini walimshangaa kumuona mama akiwa na huzuni sana.
Anong ba sabi ni tatay?
Vipi mama?
Punta dito.
Vipi kama mbona unaonekana ulikuwa ukilia sana? Asema hapana, hakuna shida yoyote.
Hey!
Alikuja moja kwa moja mpaka mezani kwa ajili ya kuwatia moyo tu, ili nao wajisikie vyema waweze kupata chakula. Christina lakini bado alikuwa na mashaka. Aliendelea kumwambia mama, mbona hauko sawa kama vile ambavyo unavyokuwa nyakati zote?
Hindi na.
Anasema hakika dunia hii,
Hindi na, Christine.
Christina, naomba uelewe kabisa, lazima ufungue akili yako.
na ufanye vitu vilivyo bora.
Iwan na niya tayo.
Kumbuka dunia hii haina msamaha wala haina huruma yoyote. Haijalishi ni nini, lakini
Huwag na nating pag-usapan to, ate.
anasema nitahakikisha chochote kinawezekana ili niweze kumtengenezea mwanangu mazingira mapya kwa nyakati zijazo.
Hindi na siya ba? Hindi na siya babalik.
Anasema hata kama ikiwa ni vipi, sitaruhusu jambo lolote lile liwe la kikatili kwa namna yote ile, lakini nitaweza kusimamia na kuweka ulinzi juu yako mpaka pale utakapofanikiwa. Hatukujua kwa nini mama anasema haya, lakini aliyazungumza akiwa na uchungu sana. Lakini kwa nini mama anazungumzia habari ya dunia? Ni kwa nini?
Anak, ewan eh.
Akaambia, unajua kuna jambo moja la muhimu sana.
Hindi.
Mama yako anakupenda na anatamani wewe kuja baadaye kuja kuwa na mafanikio makubwa zaidi.
Ngayon,
Kutokana na hilo basi, lazima uweze kuelewa kitu kimoja.
iiwatay mo sa akin.
Lazima uweze kutimiza yale yote ambayo mama yako amekuwa akiyatamani kuyaona juu yako.
Sama po ko.
Anasema ni sawa, nitafanya kile ambacho kitawezekana kwa kadiri ambavyo Mungu atanijalia. Basi leo ilikuwa ni majira fulani hivi ya asubuhi. Mama ameamka, ameangalia kushoto na kulia, amuoni Ate wala amuone Christina.
Ate. Christine?
Jaribu kuita Christine,
Christine?
Christine. Zama mlango mwingine anakuta hakuna mtu.
Ate!
Abe, jaribu kumuita Abe vizuri sana, lakini naye hakuitika. Ina maana kwamba hawapo katika eneo hili. Kagua vizuri katika pochi yake moja, agundua kwamba watu wanaweza kuwa wametoka kidogo, ikabidi aweze kutoka haraka haraka.
Nakapunta na
Sasa bwana, upande wa pili huku leo Abe sambamba na Christina wako barabarani, unapoelekea hatujajua.
Des eh. Pangano mo eh.
Anaambia hakika huu ndio mpaka unaoelekea upande wa pili ambapo wanaishi matajiri,
Kaya ang kapal naman ng mukha niya kung pagdadamutan niya.
na hata babako ni sehemu mojawapo ambapo anaishi ni huko ambapo anaishi katika nyumba moja kubwa ya kitajiri.
Ma'am?
Sasa mzee ametulia huku, kumbuka baada ya kuweza kupata ajali anakunywa vidonge fulani hivi ambavyo ni vidonge vikali vya usingizi. Mama naye ndo sawa kutaka kuweza kutoka. Ni nyumba ya kitajiri kidogo. Lawrence yuko hapa, anamwambia baba, twende basi tukacheze kidogo.
Daddy.
Darling,
Akaambiwa Lawrence, tulia bwana, babako amepata dawa na dawa hizi zinamchanganya sana, atacheza nawe pindi atakapopata nafuu.
play with you. Gamit niya, ha?
Nadhani umenielewa mwanangu. Basi mzee ametulizwa paa, ameweka zake freshi kwenye kiti fulani cha wheelchair, jaribu kupunga pepo. Ni katika bonge ya jumba mtu wangu. Sasa huku upande wa pili anakuja
Dito po nakatira si Tata.
Abe, anaambia jumba hili mbona ni kubwa sana kama lile la Teresia.
Ayun nga po siya.
Aliletwa leo Christina moja kwa moja katika jengo ambalo babake anaishi. Bahati nzuri alimuona babake, akawa anaita baba, akiita baba kwa sauti sana,
Baba po kayo. Tay!
baba.
Lakasan.
Lakini kwa bahati mbaya Lawrence aliweza kumuona, na Lawrence kitendo kile kilimshangaza, ilibidi aweze kukimbia moja kwa moja ndani,
Mami, Mami!
akamkimbilia mama yake, anamwita mama, mama.
What's the matter?
Mami, may bata. She's calling Dad.
Anasema kuna mtu anamuita baba, mimi nashangaa simjui.
Where?
Unamaanisha nini na ni wapi? Akaambia ni huko nje, kuna mtu mmoja mama amekuja anapiga kelele akimuita baba. Wakati ule naye Lourdes ndo anafika, anamkuta Christina tayari alikwisha ita baba vya kutosha.
Tayo, tara na.
Akaambia wewe babako akusikii wenzetu. Wakati wanaendelea kujadiliana pale nje, mwanamama sasa
Tayo, halika na.
Alejandro Valdez Calcio amewaona kwa macho yake mawili. E bana,
Hindi, iba ito ng tatay niya, no? Kung ganyan naman kayaman ang magiging...
mwanamama Lourdes alilalamika sana, akaambia kwa nini umeweza kunifanya kitendo hichi cha kumleta mwanangu mpaka katika eneo hili? Hakika umenikosea, umenikosea.
Tayo, halika na. Ano ba? Umuwi na tayo.
Talagang hindi pa rin kayo nagtatanda.
Lakini mwanamama aliwasogelea akamwambia, nini kimewaleta katika nyumba yangu?
Sino siya, Lourdes?
Ambia sasa usimsalimie kwanza, usimsalimie mtu huyu.
Ayaw niyo pong bumaba dyan.
Lakini bibi alisema natamani kumuona babangu. Akamwambia wewe ni shetani na hujajua kile ambacho kitakukuta.
Tay!
Mwanamama anaita baba.
Yes, ma'am.
Mwanamama pale pale alimwambia sasa wewe
Ma'am, dali!
nenda kafungulie mbwa haraka sana.
Side.
Nadhani umenielewa. Alafu Lawrence ingia ndani. Lawrence aliambiwa ingie ndani. Sasa huku geti limefunguliwa waingie ndani ili amsalimie babake. Christina ajui, anataka kuharakisha kwenda kumsalimia baba. Ghafla mbwa akaachiwa. Wewe. Mbwa kamwe kuanza kuwafuata nyuma kwa nyuma mzee. Ebana.
Sabi ni tatay, love niya.
Ebana, tunafunga kibarua katika mashine safi.
Ng luha mo.
Bomba zaidi wanaita Beautiful Strange.
Ito po kayo.
Na hapa ikiwa ni katika episode kwanza kabisa.
Papa mo sa
Mambo ni moto, mambo ni bambam, na ni matukio baadhi ambayo tunakwenda kuyaona katika episode pili. Nami nakukaribisha karibu sana. Moto unazidi kusonga mbele hapa The Beautiful Strange. Sambamba na Father DJ kama kawaida.
Sa kanya, kita yan, nagkanda leche-leche ang buhay natin.
Here we go.
Hindi na po kayo, origami po!